Sasa nataka tuzungumze kuhusu suala la kutimiza mapenzi ya Mungu. Kutimiza mapenzi ya Mungu ni kufanyaje? Kuna watu wamejikita kwenye vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi yao. Hawajatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa naomba tusome Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 10. Pale ndio tunapata mwongozo wa mapenzi ya Mungu, kwani pale kumeandikwaje? Neno la Mungu linasema hivi: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa hii Mathayo, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, walio wengi hawajaelewa mapenzi ya Mungu ni nini, ila wanatimiza mapenzi ya Mungu. Sasa kile wanachotimiza hakiwi mapenzi ya Mungu, kwa sababu wanatimiza kitu wasichokijua. Kwa hakiwi mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanatimiza hisia zao, wengine wanatimiza mapenzi ya viongozi wao, wengine wanatimiza mapenzi ya matakwa yao, lakini ili neno kama lilivyo Mathayo 6:10 hawajalifanyia kazi. Hawajalifanyia kazi. Na ndiyo maana kichwa cha somo kinakuja hapa. Je, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu? Wengi sasa wamekuja kukaa hapa, wamekuja kukaa kwenye Mathayo 7:21 na vifungu vingine vinavyoendana na hiki. Wengi wamekaa hapa na wanajua haya ndio mapenzi ya Mungu. Wameacha lile kusudi la Mungu, wamekazana na hiki kitu. Wanatangaza miujiza, wanatangaza kuponywa, sijui kuosha nyota, mara kurudisha nyota, na mambo hayo ni ya kiuganga na ushirikina. Unaposema kurudisha nyota, sijui kuosha nyota, ni ushirikina. Hayo mambo kwa Mungu, kuosha nyota, nyota ya nani? Unaoshaje? Hayapo kwanza kibiblia. Watakusomea sijui, unajua hata Yesu mamajusi walifuatilia nyota. Wanaofuatilia nyota wanakuja ili wasujudie. Ndio maelekezo ya Biblia. Soma kitabu cha Luka utaona kuanzia ile sura ya kwanza. Soma pale kwenye ile sura ya kwanza kitabu cha Luka utaona zile habari za wale mamajusi wa mashariki ya mbali. Sasa leo